Naomba tafadhali wenye shuhuda nitoe nafasi za watu wachache ambao wako na shuhuda, watakuja, tutawasubiri, watakuja hapa mbele, alafu watashuhudia, na baada ya hapo Mungu atawapaka mafuta ya kutimiziwa yote. Mungu atawapaka mafuta ya kuishi chini ya mbingu iliyo wazi. Mungu atawapaka mafuta ya kuishi ili kushuhudia matendo makuu ya huyu baba. Haleluya. So tafadhali naomba waje kwanza, wafike wote, ili tukianza tuweze kwenda pamoja. Tutaanza na huyu mwenye mtoto mchanga. Karibu mama.
Shalom.
Shalom, ongeza sauti kidogo mtu wa Mungu.
Shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Ongeza sauti kidogo.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, maana ni mara ya kwanza kuingia kwenye hema hili.
Aha. Mara ya kwanza.
Ndio, japokuwa Mwalimu Onesmo alishawahi kunifungua kipindi fulani katika kanisa pale mwanzoni wakati anaanza huduma.
Aha. Aha.
Nimejifungua kwa njia ya operation nina mwezi na wiki moja. Lakini nikiwa nimeshafikisha wiki mbili, vita iliinuka sana. Iliinuka kwa mtu wangu wa karibu kusema kwamba mimi sijazaa mtoto, sijui ni pepo mara ni nyoka. Vitu vingi, nikaa sina amani, siwezi kula na ni mzazi. Lakini siku, yani napakaziwa vitu vingi, mara mimi mchawi. Siku ya jana usiku kwenye maombi ya saa 5, mtumishi alikuwa anaomba. Niliamka kweli kuomba.
Simama, hebu tulia sehemu moja kidogo ili iwe rahisi pia kwa mic. Tulia sehemu moja alafu malizia ushuhuda wako mtu wa Mungu.
Niliamka kuomba mwalimu. Namshukuru Mungu. Nguvu za Mungu zilipita ndani ya mwili wangu.
Wakati wa maombezi kupitia redio.
Ndio, jana usiku saa 5. Akasema nawasha moto kwenye hicho chumba. Wewe mwanamke ulisema wewe mwanamke uliovalishwa uchafu, sina kitu ulitamka. Kuna vitu vya ajabu vilitokea.
Aha.
Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, maana nilikuwa na roho ya hofu, uoga, maana kila kukicha unasikia jipya na ni mtu wangu wa karibu. Naumiza. Nikasema leo
Tuambie Mungu akafanya nini?
Nikashukuru Mungu kwa ajili ya jana, maana amenifungua kutoka kwenye hatua moja. Naamini katika ibada ya leo ataendelea kunifungua zaidi mimi na mtoto wangu katika vita alionayo.
Amen. Mungu akubariki. Thank you. Usilie, Yesu anapigana vita yako. Kaketi, karibu mwingine. Karibu mama.
Shalom wana wa Mungu.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya ujio wa hii redio.
Kwa sababu ya ujio wa redio.
Ninamshukuru Mungu sana kwa kufika mahali hapa.
Wow.
Kama sio hii redio sikujua kama nitamaliza huu mwaka. Ninamshukuru Mungu sana. Ni mume wangu ameanza kusikia hii redio akaniambia, mama fulani ndio hii Mbingu Duniani ambayo mdogo wangu ananiambiaga. Akaniambia unamjua mwalimu? Nikamwambia namjua. Nikaanza kusikiliza hii redio. Usiku nilikuwa nimejiwa na hofu ya ajabu, hata kumwambia mtu naogopa. Nilikuwa usiku natetemeka, natetemeka, naona roho ya mauti inaniandama. Nikiona kisu nikimtazama mtoto wangu tafikiri ni kwamba nanyanyua hicho kisu ni mzuru mtoto wangu. Nikimwangalia mtoto wangu ananichekea, ninaanza kulia, natetemeka, nasema Mungu wangu hii ni nini? Lakini nilivyoanza kusikiliza hii redio, yani hata nilikuwa nikisikiliza maombi mengine nikishika hivi simu ni kwamba natetemeka, roho ya hofu inaniingia. Lakini kwanzia nilivyosikiliza hii redio hofu ikaniondoka.
Oh, tumshangilie Yesu.
Namshukuru. Yani hata kusimama hivi nilikuwa sisubutu, hata kupita kwenye umati wa watu nilikuwa sisubutu kabisa. Lakini ninamshukuru Mungu hata kufika mahali hapa. Yani namshukuru Mungu.
Oh. Asante Yesu.
Nilisikiliza ushuhuda wa kaka mmoja ambaye alisema alikuwa na tatizo ambalo alikuwa hapa anaogopa kuwaambia watu wengine. Ilikuwa Jumamosi. Sasa nikawa nimebanwa na shughuli usiku, nikawa nimefuatilia. Mtumishi wa Mungu akawa anaomba, anaomba. Ule ushuhuda ukawa umeniingia, nguvu za Mungu zikanishukia. Nikaomba usiku, nikaomba usiku. Nilikuwa na hasira maana matatizo yananiandama, ikawa inanipa roho ya hasira. Hata mume wangu akinisemesha nina hasira na yeye.
Yaani saa mume wangu hayuko nina amani, lakini akija ninamtazama kwa hasira. Mbona akawa ananiambia mbona unanitazama kama kinyesi? Lakini mara nyingine nilikuwa nikimtazama hivyo akiondoka nasema Mungu wangu mbona hii ni roho inaoniandama. Lakini kuanzia huo usiku nilitapika mapovu. Asubuhi nimeamka nina amani na mume wangu, ninamshukuru Mungu.
Mfalme wa amani Yesu Kristo ashangiliwe tena. Asante Yesu. Mungu akubariki mama.
Namshukuru Mungu tena. Mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha somo la kuwa na mawazo. Sasa mama yangu anaumwa, pingili zimepinda za mgongo, mimi mwenyewe tumbo linanisumbua. Nikawa nawaza nawaza, usiku ni mimi wa kukimbia makaburini, usiku ni mimi shetani aniandama. Nikasema Mungu wangu hili ni tatizo gani? Lakini kweli kwanza nilivyosikiliza hii redio sina tena mawazo mabaya. Ninamshukuru Mungu. Neno la Mungu
Mawazo mabaya yametoweka, tumshangilie Yesu.
namshukuru Mungu. Nikasema leo hii nikamwambia mume wangu hiyo Jumamosi, Jumapili nikaamka nikamwambia naomba niende kwenye maombi. Hata kwenye maombi ilikuwa kazi, ukimwambia kwa anakuambia sitaki uzururaji. Lakini nilipomwambia tu naomba niende maombi, akaniambia nenda, kwani nimekunyima? Ninamshukuru Mungu kweli. Ninamshukuru Mungu. Nikasema leo nitafika mahali hapa, matatizo yanayoniandama yote kwenye familia yangu ninaomba yakaishe. Ninamshukuru Mungu kweli.
Oh, tumshangilie Yesu. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Karibu mama.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Ninamshukuru Mungu kwa neema yake na mkono wake umekuwa juu yangu, na zaidi ya yote ninamtukuza kwa sababu ametubariki na ameliongeza kanisa, tumepata mtoto wa kiume.
Hebu tumshangilie Yesu kwa sababu ya uzao. Thank you. Naomba nimwombee pale mwishoni. Thank you.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mashujaa.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya madhabahu hii hapa. Mfungo wa siku 10 uliopita nilikuwa na mtoto wangu alikuwa na kifua kikali kiasi kwamba alikuwa anakohoa mpaka anatapika. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya mfungo ule, Mungu ametenda, mtoto wangu amepona, anakula na hana shida kabisa sasa hivi.
Tumshangilie Yesu aliyekomesha mateso kwenye uzao
Kingine napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya 2021 nilikuja hapa. Nilivyokuja hapa ilikuwepo ni mafundisho ya uchumi na Bible. Mtumishi alifundisha akasema kwamba tendea wazo kazi. Namshukuru Mungu kwa sababu kipindi kile nilikuwa na kipindi fulani hivi kigumu sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya mafundisho ambayo baba alifundisha hapa. Niliondoka nikiwa najilaumu kwamba baba amenisema mimi, lakini kumbe hakunisema bali alikuwa ananifundisha. Siku hiyo niliondoka nikiwa na shilingi 500 tu, nikatoa sadaka nikaondoka, nikasema sirudi tena hapa kwa sababu baba amenisema leo. Ibada hii alikuwa ananitamkia mimi tu. Lakini baada ya kuondoka hapa, watu wa Mungu nawaambia kwamba madhabahu hii kuna neema. Niliondoka hapa nikiwa sina chochote. Nilikaa ndani ya wiki moja nikawaza, baba amesema kwamba mahali hapa ukikaa ukitulia ukasubiria mtu akupe mtaji hutakaa ukapata, lakini mtaji upo kwenye mazingira. Namshukuru Mungu kwa sababu lile neno lilikuwa la kwangu. Nilichukua hatua nikaanza mtaji wangu wa shilingi 5,500. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nina jina la kufanya biashara.
kutoka 5,500. Mshangilie Mungu anayebariki hatua. Asante Yesu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Nimesimama hapa kushuhudia mambo makuu mawili ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu. Jambo la kwanza, Mungu amenifungua kwenye eneo la utoaji. Nilikuwa nimefungwa kwenye kifungo cha utoaji, lakini nilipofika mahali hapa kupitia mafundisho ya baba yetu na mchungaji wetu, nikajikuta nimefunguliwa katika eneo la utoaji. Na namshukuru Mungu sana kwa sababu tangu nimefika mahali hapa nimepata neema ambayo yani mimi toka kuzaliwa vile ambavyo nimemtolea Mungu tangu nifike hapa sijawahi kumtolea Mungu toka nimezaliwa. Na nimekuwa nikiona Mungu kila ninapotoa akinizidishia zaidi na zaidi. Na ninachoshangaa Mungu, yani baba yetu vile anavyofundisha, ukienda na matendo yake yanakuwa nazidi vile ambavyo nakuta anafundisha. Na nikajikuta katika hilo Mungu amenifungua. Nakumbuka ile mara ya kwanza ilikuwa na wakati wa kutoa kwa ajili ya eneo. Nilipotoa Mungu akanizidishia mara 10 zaidi ya ile pesa ambayo nilikuwa nimetoa.
Hallelujah.
Sasa baada ya kuona hivyo nikaona kumbe Hii madhabahu ukitaka kufanikiwa jiconnect na madhabahu hii. Sasa baadaye nikaamua kuhamia kwenda kwenye eneo la uinjilisti kule. Sasa nimetoa ile eneo la uinjilisti, nikasema na mimi najiconnect kule. Kesho yake nikapigiwa simu na kampuni moja kwamba wako tayari kufanya na mimi biashara japo kuwa mimi nafanya kazi. Kwa hiyo nikaona kwamba Mungu anaendelea kunitendea katika eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jambo la pili, namshukuru Mungu amenifungua kwenye eneo la speed ya kiungo. Kuna stagnation spirit ambayo ilikuwa inanifunga. Ulikuwa unakuta usiku nikilala naota, yani nikiwasha gari nikiacha kuondoka na gari, gari haliendi. Yaani ninaisha nguvu mpaka linazimika. Hata kama ni pikipiki nimeiwasha nikiendesha inaenda speed baadaye inazimika. Sasa ikawa inaendelea inanitokea mara nyingi zaidi inatokea hivyo kwenye maisha yangu. Tukawa naona kwamba vitu vingi haviendi. Sasa tukiwa kwenye mafundisho baba yetu alipokuwa na tunaendelea kwenye maombi kushughulikia roho inayotuzuia tusipokee mahitaji yetu, ndipo nikasikia moyoni mwangu kwamba ile roho inayokuzuia wewe ni roho ambao unakosa spidi. Kwa hiyo katoe dhabihu. Kwa nikatoka kwenye kiti nikatoa dhabihu hapa. Ile nimetoa dhabihu tu nikasikia miguuni mepesi mpaka naanza kutetemeka. Nikawa nimefunguliwa katika eneo hilo. Usiku nimelala nikaona yani gari nipoliwasha, gari lilienda spidi kali. Natoka wakati huo gari lilienda spidi kali, na baada ya hapo yale mambo yangu ambayo yalikuwa yamefungwa yakawa yamefunguliwa.
Wow. Unaona maisha yalivyo kitu cha kiroho? Tumshangilie tena Yesu. Amen.
Kwa namshukuru Mungu. Kwa baada ya hapo nimekuwa nikisikia moyoni mwangu, yani kila hata ninapoangalia TV naona mtu akihubiri na kuwa naona image ya baba yetu akiwa anahubiri. Yani natamani ndani ya moyo wangu kwamba na sisi wetu tuwe na chaneli yetu.
Tutaenda huko. Amen.
Sasa kumekuwa na mzigo ndani ya moyo wangu, nikamwambia Mungu, kwa vile umenifungua, yani kila ninapo nakuwa natamani, kila ninapotoa nakuwa nasikia furaha. Kwa babu utanisamee, nilikuwa naomba labda mimi ni wa kwanza kutoa kwa ajili ya chaneli yetu tutakapokuwa tunaanza mchakato huo.
Amen. Mungu akubariki. Nimepokea, nimepokea, nimepokea. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi ni mara ya kwanza nafika hapa na safari yangu ni ndefu, nimetokea Songwe ila ni mkazi wa Arusha. Kwa mwaka mzima, kwa mara ya kwanza kujiunga na nyie ilikuwa ni YouTube. Nilikuwa natumia YouTube kwa ajili ya maombi. Na ushuhuda wa kwanza ni ule mfungo wa kwanza wa mwaka. Sikuwahi kufunga kiasi kile, lakini nilipiga kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho kwa kutumia YouTube channel ya Mbingu Duniani. Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu kupitia madhabahu hii, kwa sababu sikuwa na biashara, nilikuwa nafanya kazi, lakini kupitia maombi na mafundisho nikaanza biashara kwa shilingi 350,000 almost mwezi wa 4. Lakini sasa hivi tunavyoongea hivi naagiza mzigo China kutumia wakala. Kwa
Wow. Wow.
namuomba Mungu mwaka kesho nifate mzigo wangu mwenyewe China, nisiwe natumia watu.
Amen.
So nimekaa pale nilishindwa kuamka, lakini nimeona bora nije nishuhudie kwa sababu kupitia madhabahu hii, na niko mbali lakini napata huduma. Napata huduma vizuri, YouTube tunapata huduma vizuri, maombi tunapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma.
Amen. Tumshangilie Mungu wa hatua na hatua na hatua na hatua. Amen. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii madhabahu na kwa ajili ya baba yetu. Ingekuwa kuna kitu cha kumlipa huyu baba, ningemlipa, lakini sina. Nataka tumwambie Mungu ambariki, Mungu amtunze, Mungu amhifadhi, aishi miaka mingi.
Amen. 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 Nimepokea, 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 nimepokea.
Acha nikwambie mtu wa Mungu, dumu kwenye hii madhabahu, kwa sababu kuna Mungu mahali hapa.
Amen.
Kuna Mungu aliye hai mahali hapa. Nataka nikwambie Mungu ametukumbuka kwenye familia yangu. Tulikuwa tumepotea kabisa, sijui kwenye ramani ya jamii, lakini kupitia hii madhabahu naona sasa Mungu ametukumbuka.
Oh.
Mungu ametukumbuka. Mungu anatuinua hatua kwenda hatua kwa sababu ya hii madhabahu.
Oh. Oh.
Acha Mbie kama sio hii madhabahu sijui tungekuwa wapi. Lakini Mungu kupitia hii madhabahu ndio maana unaona bado tunaendelea.
Amen.
Bado tunaendelea kumtukuza Mungu. Wacha nikwambie, dumu kwenye hii madhabahu kwa sababu yuko Mungu hapa.
Amen.
Kuna neno lenye uhai hapa. Kuna neno lenye uhai.
Amen. Amen.
Hili neno ndilo linanenepesha hata maisha yetu.
Amen.
Acha nikwambie, ukipata lishe ya kweli ya kiroho, hata kama ya kimwili hauna, nataka nikwambie afya itatokea tu.
Amen.
Kuna neno linalotushibisha hapa.
Amen.
Usione kwamba tunakula sana, lakini ni neno ambalo linatushibisha hapa na linatokea mpaka mwilini.
Amen. Amen.
Kwa hiyo dumu kwenye hii madhabahu. Mimi tangu hii madhabahu ianze niko hapa.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, labda una utata, ukiniona mahali pasiri, nitakupa siri ya hii madhabahu. Wacha nikwambie, dumu kwenye hii madhabahu. Utamuona Mungu kwenye maisha yako, kwenye familia yako utamuona Mungu. Mungu atatokea kwenye familia yako. Dumu kwenye hii madhabahu.
Oh.
Tuendelee kumwombea huyu baba. Tuendelee kumwombea huyu baba awepo, aendelee kuwepo. Aendelee kuwepo. Sijawahi muona mtu kama huyu maisha yangu yote. Yaani sijawahi ona mtu kama huyu mimi maisha yangu yote.
Tumshangilie Yesu.
Sijawahi ona mtu anayekupenda huna hata kitu, lakini anakupenda na anakujali. Mimi sijawahi ona kweli. Mungu akubariki na akutunze baba.
Nimepokea, nimepokea.
Uishi miaka mingi, uone vijukuu na vitukuu.
Amen. Amen. Tumshangilie Yesu.
Huduma yako ifike dunia, huduma yako ifike dunia nzima.
Thank you. Amen. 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 Tumshangilie tena Yesu. Unajua mwingine anaweza akasema, mwalimu amempa nini? Sijampa chochote, ni hili neno na haya maombi. Huyu baba ni mtumishi wa Mungu, na watu wanaofahamu alikuwa mfanyabiashara mkubwa hapa town. Adui akafurukuta, lakini Mungu anamrudisha kwenye nafasi yake. Kati ya mwanaume ambaye naweza nikasema alipitia nikahisi hatapatikana kwa Mungu tena, pamoja na huyu baba na mke wake. Mimi nakushangaa sana, unasema una kapito, kwa hiyo huwezi kuomba. Sio vizuri sana kusema hivi mzee, lakini utanisamehe niseme tu ili mwingine ajifunze. Huyu mtu unaona amekaa kwa Mungu. Ni mtu alikuwa, sipendi kusema hili lakini niseme tujifunze. Ili hata siku Mungu anakuambia mbariki, hata kama ni kwa soda umbariki. Huyu ni mtu alikuwa na maisha, unajua life. Watoto wanasoma shule nzuri. Amekajenga nyumba nzuri mjini. Lakini ghafla tu. Imagine watoto wanaishi kwenye nyumba ya kisasa, alafu ghafla mnatolewa nje, mnaanza kuishi kwenye kachumba kamoja na kasehemu kwa kubadilishia nguo, kwa kubadilishana nafasi. Mtu ambaye ulikuwa unaamua unachukua watoto mnaenda kukaa hoteli mnapumzika, alafu ghafla tu adui anafanya yake. Ghafla tu senta ya mamilioni ya hela ya biashara, ghafla tu. Lakini nataka nikuhakikishie, mapito hayafuti kesho ya mtu. Nataka nikuhakikishie, ukiweza kuvumilia, ahadi za Mungu ni kweli, lakini kwa mwenye uvumilivu. Ahadi za Mungu ni kweli, lakini kwa mvumilivu. Ukiweza kuziba kejeli, unajua kejeli, anapitia kejeli mpaka anahisi au sijavaa nguo nini. Lakini kuna mahali unapaswa kuziba masikio, ujifanye humsikii binadamu, uchuchumilie kesho iliyoko mbele yako. Na Mungu aliyesema mtu ukikatwa unaweza ukachipuka tena, hajawahi kusema uongo. Karibu mtumishi wa Mungu, malizia.
Jambo lingine, mtumishi wa Mungu, kuna uponyaji kwenye meza ya Bwana.
Amen.
Na miaka ambayo nilionyeshwa kwenye ndoto kwamba siwezi kutembea, natembea kwa mikono, na ikaja kutokea nikawa na shida kwenye magoti, nikichuchumaa siwezi kunyanyuka, nikipanda kwenye gari inakuwa ni shida. Sikumwambia hata mke wangu, lakini ilifika mahali ikabidi nimwambie kwa sababu ilikuwa too much. Yaani magoti yanakataa kabisa, yaani yanakataa kabisa. Acha nikwambie, siku moja nikaenda kwenye kipimo, ikawa sina hela ya kupima. Nikaenda tu kuuliza ni shilingi ngapi kupima magoti, na nikauliza unapima nini ili ujue shida iliyoko kwenye magoti? Nikaambiwa utapimwa damu kubwa. Nikauliza ni shilingi ngapi? Nikaambiwa ni shilingi 10,000 kipimo. Nikamwambia sina, ngoja nikajiandae nitarudi.
10,000.
Sikurudi kwa sababu sikuwa nayo. Lakini nikaja kwenye madhabahu nikamwambia Mungu, nashiriki meza ya Bwana ili kuponya magoti yangu. Acha nikwambie, sikujua hata iliponaga lini. Yaani sikujua.
Oh.
Yaani sikujua.
Tumshangilie Yesu.
Yaani kwamba tu siku moja nilisema mbona nilikuwaga na shida ya magoti, mbona sisikii tena? Kwa hiyo kupitia meza ya Bwana kuna uponyaji wa Mungu. Na kuna vitu Mungu anatuponya hata tunasahau.
Oh.
Kuna vitu ambavyo Mungu anaponya tu automatically kwenye hii madhabahu, halafu tunakuta tumesahau.
Oh. Amen.
Kwa hiyo acha nikwambie, kuna uponyaji hapa, kuna kila kitu hapa. Wewe dumu tu kwenye madhabahu, utamuona Mungu.
Hallelujah.
Mungu utamuona kwenye kila eneo la maisha yako.
Oh.
Lakini jambo ambalo nataka nikuachie, tumuombe huyo baba. Vita sio ndogo, hususan wakati wa redio. Vita imeongezeka. Pata muda muombe huyo baba, na Mungu abariki.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu. Kuna usiku mmoja nilikuwa nasikiliza redio, nikawa nimesikia mtumishi akiomba kwa ajili ya huduma ambayo imefunikwa. Bwana asifiwe. Niliposikiliza hivyo nilijikuta machozi yananitoka mengi sana. Bwana asifiwe. Basi kesho yake nikawa kuna jinsi ambavyo najiona niko hapa mbele ya hii madhabahu. Nikasikia sauti inayoniambia ninakuamuru ukaseme maneno. Nimeandika hapa ili nisipoteze pointi. Bwana asifiwe. Maneno ambayo nimeamriwa kusema hapa ni Mwanzo 28 mstari wa 16. Yasomwe.
Agizo hilo limetolewa. Mwanzo 28 mstari wa ngapi?
Wa 16.
Na yasomwe. Mwanzo 28. All right. Tusome tusisome? Tunaomba mji hapa na mama. Mwanzo ngapi mama? 28:16.
Mwanzo 28.
Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Sasa ngoja nikwambie, aliposema naenda kusoma nilisema Mungu wangu anaenda kuongea nini? Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa pili ni Zaburi 82 mstari wa kwanza.
Zaburi
82.
82 mstari wa kwanza. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu.
Mwanzo 17 mstari wa 4 hadi wa 6.
Kwa tunapiga reverse kwenye Mwanzo sasa. Mwanzo ngapi mama?
Mwanzo 17 mstari wa 4 hadi wa 6.
Mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mstari wa 6, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Yeremia 1 mstari wa 4 hadi wa 5.
Manake maelezo ni baadaye. Yeremia ngapi?
Yeremia 1 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5.
Mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tayari?
Tumalizie na Mwanzo 17 mstari wa 2.
Sawa. Mwanzo ngapi?
Mwanzo 17 mstari wa 2.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Aha.
Ni hayo tu na Mungu awabariki.
Nafikiri Waroni wameshaelewa. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Wow. Mungu akubariki mama. Mshangilie Yesu. Hey. Aise. Haya, karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ujumla mimi naitwa Efata Abraham Palanjo.
Aha.
Mimi nimetoka Tengeru.
Tengeru.
Kwa ujumla nimeshukuru sana. Kwanza redio imenizidi kunisikiliza mambo ya
Yaani ngoja redio.
redio nimeisikiliza kwa muda mrefu sana.
Umesikiliza kwa muda mrefu sana.
Halafu kwa ujumla naamu kweli kila wakati nasema patakucha lini, patakucha lini, lakini tatizo likawa ni nauli.
Ili uje hapa. Aha.
Ikawa ni nauli tu ya kuja wapi?
Mhm.
Ngulelo. My God.
My God.
Sasa Ngulelo hapa ni kwa Sasa mimi naomba jamani, kwanza nashukuru sana nimefika hapa.
Aha. Amen.
Namshukuru sana vile vile nimemuona Onesmo, nimeangalia na picha zake zilizoko pale Tengeru nazo vile vile kujaribu
Mhm. Kule Tengeru kuna picha za.
kuziangalia, hata Mama Samia haifikii.
Amen. Sasa kwa kufika hapa Mungu amefungua uchumi wako.
Kweli namata sana.
Uchumi wako umefunguka katika jina la Yesu.
Shukuru sana. Sasa naomba sana vile vile kwa sababu kwa kweli mimi nimeshapata matatizo mengi sana ya dunia hii.
Aha. Sasa umekuja kwenye utatuzi, imeisha, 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 imeisha. Tumshangilie Yesu atatuae. Thank you. Mzee wa Tengeru, utarudi na majibu Tengeru. Karibu.
Shalom baba.
Aha.
Shalom Mbingu Duniani.
Shalom, shalom. Shalom.
Nawapenda.
Mhm.
Mimi nina ndoto ambayo ilikuwa inanisumbua sana.
Mhm.
Katika kukua kwangu ilinisumbua mno. Yaani nilikuwa naoteshwa kule nyumbani nilikozaliwa.
Kila ukiota. Mm.
Alafu naota, yani naona kama kuna nguvu fulani wanataka kuniua, yani kama nguvu, roho ya mauti. Ikawa inanisumbua sana. Eneo hilo nikipita, yani nakosa amani sana. Lakini nilipohudhuria maombi ya Shilo, jamani, kwa kweli nilimuona Mungu. Niliota ndoto ya ajabu mno. Nilisafiri nikafika mpaka nyumbani nilikozaliwa. Na nasafiri kabisa hivi naona naondoka. Nimefika vizuri, kufika pale eneo ambalo nilikuwa naota hizo ndoto za mauaji tu. Kufika pale nikasikia sauti ya baba inaniambia usiogope, tuko pamoja. Nilipofika tu kuvuka mto, akapita nyoka mkubwa, yani siwezi nikaelezea ukubwa wa yule nyoka.
Kimwili sasa.
Kwa hiyo yani niko tu kama vile nilivyo hapa ninavyoota. Kwa hiyo yule nyoka alivyotokea nikaambiwa subiri, usiogope. Kukawa kuna jeshi linanisaidia kuua yule nyoka. Yule nyoka alisambaratishwa mpaka naona nyama nyama zake zilivyosambaratika pale chini. Nikaendelea na safari, kufika mlimani tukakutana na nyoka mwingine. Nikasema Mungu wangu, wakasema usiogope. Sauti inayozungumza ni ya Baba Onesmo. Nikasema Mungu asante. Nikasimama nikawa na nguvu sasa. Wakaniambia usiogope. Nikasikia wanapambana na yule nyoka, ni mrefu kama usawa wa bomba hii ya maji ya mita 50. Lakini yule nyoka alipopita akaenda akageuka akaleta kichwa huku niliko. Kilikofika mahali nilipo wakamsambaratisha tena kwa mapanga ya moto. Kata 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 kata, yule nyoka akaisha, akasambaratika. Alivyokwisha wakasema, sauti ikasema imekwisha.
Wow.
Ile waliposema imekwisha, nyumbani ni karibu, lakini imagine sijaenda nyumbani.
Aha.
Nikarudi Arusha na naenda kupanda basi, naona basi hivi napanda. Na wale watu walikuwa wananisaidia siwaoni. Nikaondoka nikiwa kwenye basi, ndipo niliamka. Nikakuta jasho limenitoka, yani nimekaa kabisa. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana, nikaona ni maajabu ambayo siwezi nikaelezea. Lakini cha ajabu kilichotokea, nasikia hofu ya kushuhudia. Yaani kila nikitaka kuja hapa nishuhudie, niko kwenye kiti nikinyanyuka nasikia naogopa sana. Lakini ndugu zangu naona kuna nguvu fulani, kuna kitu fulani kimejengeka kwa ndugu zangu tangia nilivyoota. Yaani wakawa wana amani fulani ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu sana.
Amen.
Leo nimeona jamani, nitue huu mzigo nimwambie Mungu asante.
Na sisi tunaungana na wewe kumwambia Yesu asante kwa ushindi.
Natoa dhabihu yangu naielekeza kwenye redio.
Mungu akubariki, Mungu akubariki. Imefika hiyo. Karibu mama wa mwisho pale. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom baba.
Shalom. Ongeza sauti kidogo.
Shalom watumishi. Mimi namshukuru Mungu kwa upekee. Mimi nilikuwa muoga sana kusimama madhabahuni kama hivi. Na kingine nilikuwa siamini watu wakiwa wanatoa ushuhuda. Kuna siku Ijumaa ya tarehe 30 ya mwezi huu uliopita, mume wangu ni mwendesha bodaboda, akatoka kule kijiweni akaja mpaka nyumbani, akafungulia hii redio ya Mbingu Duniani. Akaniambia, mke wangu sikiliza hii redio iko Ngulelo. Nikamwambia hebu fungulia, akaifungulia. Alivyoifungulia akaniambia, nataka uende kesho Jumamosi kuna maombi, nataka uende. Sikumjibu, nikanyamaza kimya. Nikafungulia kwenye redio alivyoondoka. Nikamuuliza, ina maana umekuja kunionyesha tu hii redio? Akaniambia, nimekuja tu kukusikilizisha ili usikie.
Safi.
Nikasikia, nika nimeendelea kufungulia ile redio, yeye akaondoka. Alivyorudi jioni kaniambia, umeamuaje? Nikamwambia naenda na nitafunga kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Sijawahi kufunga, watumishi wa Mungu. Toka nimezaliwa mimi sijawahi kufunga hata mara moja.
Hata mara moja. Safi.
Kila nikitaka kufunga nahisi nitaumwa na tumbo au nitaumwa mwili mzima.
Aha. Aha.
Ila huu mfungo kuanzia tarehe 1, hiyo Jumamosi nilikuja, nikawa niko kula mwisho kabisa. Mtumishi wa Bwana akatoka akanifuata mpaka kule nje. Alivyonishika tu kwanza nilisikia kama vile kuna ganzi fulani imeniingia mwilini. Hakunenea neno lolote, hakunitamkia neno lolote. Nikawa ikaisha ile ganzi. Siku hiyo nikawa nimerudi nyumbani, nikaanza kuona matokeo toka siku hiyo hiyo. Mume wangu akaja. Kwanza tulikuwa tunapishana sana na mume wangu. Kila neno atakalosema lazima tugombane. Mimi mwenyewe nikimshauri hata kitu chochote Tunapishana tu tunaanza kugombana. Lakini toka siku ile nilivyokuja Jumamosi, nilivyofika nyumbani kukawa na amani mpaka nyumba nzima.
Wow. Mguso mmoja kutoka kwa Yesu unatosha kubadilisha.
Nikawa ni ile siku ya Jumamosi, nikaja tena Jumamosi ya juzi. Kwanza nikaja kwenye ile siku ya ile somo la mwanakondoo aliyofungwa. Ile siku wapendwa, nilifunguliwa. Nilivyotoka hapa nimefika nyumbani, sisi tulikuwa hata kula kwetu ilikuwa ni shida sana. Mwanaume anaondoka asubuhi atafute hela ya chai ndo arudi tupike chai tunywe. Mchana aondoke kutafuta arudi ndo tuweze kupika. Na kila biashara nitakayegusa, siwezi kufanya biashara yoyote. Mpaka nikamwambia mume wangu, mimi ninabaki tu nyumbani sasa. Kila nitakachogusa, kila hela hata nipewe milioni ngapi, inaisha ndani ya wiki moja, hata wiki haiishi, nimemaliza hela zote. Kitu ninachotumia sielewi. Hiyo siku ya mwanakondoo nilifunguliwa. Nilipofunguliwa ile siku nimetoka hapa nikafika nyumbani. Ile jioni mume wangu akaja na laki. Akaniambia, mke wangu, leo nimepata laki hii hapa, iweke. Nikamwambia umeipatia wapi? Akaniambia nimeona utukufu wa Bwana, we iweke hii laki. Nikaja tena kwenye maombi Jumamosi ya juzi, nikafunguliwa tena. Niliporudi nyumbani, mume wangu akaja na 60,000. Kaniambia weka hii 60,000. Na mimi nilikuwa ninagombana na kila mtu, majirani wote tunapishana tu maneno. Lakini kwa utukufu wa Mungu nimeuona.
Oh.
Mimi nimekuwa sasa hivi mpaka wale majirani zangu, marafiki zangu wananiambia mbona umebadilika? Naambia nimebadilika na nini?
Oh.
Wananiambia umebadilika, unang'aa sasa hivi umekuwa msichana.
Wow. Tumshangilie Yesu.
Nikamwambia ni mbingu duniani imenitakasa. Na Mungu aliyoko pale ni Mungu wa kweli.
Wow. Amen.
Nikawa nimekaa nyumbani, mume wangu akaja jana. Akaniambia mke wangu umebadilika. Nikamwambia nimebadilika na nini?
Wow.
Akaniambia umebadilika, naona uko tofauti kabisa. Hata mimi mwenyewe najiona nimekuwa tofauti. Hata mwelekeo tunaona sasa hivi, Mungu atusaidie.
Wow. Amen.
Nikamwambia amina na iwe hivyo.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa hilo wapendwa.
Tumshangilie Yesu. Huyo ni mtu alikuja.